Hapana, mimi sikuwaza kwamba nitapeli. Yaani kuna roho ilinijia, inawezekana huyu ni malaika. Kwa sababu Mbeya, nikiwa Mbeya chuo cha Biblia niliwahi tokewa na malaika. Mimi nilikuwa nauza duka la chuo. Niliwahi tokewa na malaika, alikuja hivi hivi ana kwa ana. Akaniongelesha, akanipa na zawadi kichani cha ndizi. Nilikuwa kwenye maombi siku 47.
Yes, kutoka Mlandizi, na hapa nipo katika kanisa la TAG Nazareth, kanisa linalochungwa na mwanamama mchungaji Joyce Msigwa ambaye anamtumikia Mungu hapa. Alikuwa ni mama ambaye alikuwa akichunga kanisa huko Njombe, na baada ya kuitii sauti ya Mungu basi alimleta hapa. Mahali hapa unaweza ukapaona ni mahali ambapo pako nyika kabisa. Lakini aliweza kuacha kanisa lake kubwa zuri alikuwa amelijenga, lakini ameacha nyumba yake nzuri huko Njombe. Na sisi tulikuja hapa, ilikuwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka huu, ndipo tulipofika hapa na tulikuta jengo hili, na alitueleza kule ambako Mungu alimtoa, namna ambavyo alitika sauti ya Mungu, na kwa mapigo kabisa akajikuta mpaka amepigwa, amekuja hapa mkono ameuning'iniza, lakini akakubali kutii sauti ya Mungu akaondoka Njombe. Lakini leo tumekuja na habari njema. Unaweza ukajiuliza kwa nini NYTV tumerudi tena. Tumerudi hapa baada ya kusikia matendo makuu ambayo Mungu ametenda baada ya yeye kuitii sauti ya Mungu. Lakini katika kuitii sauti ya Mungu huku, Mungu amemfanyia muujiza mkubwa, ameleta wafadhili ambao wametoka nje ya nchi Marekani, wazungu wamekuja hapa, lakini kwa wito wa Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambale. Mungu wa mbinguni amemtumia huyu baba na akaweza kumgusa na kutambua kazi kubwa ambayo mama huyu amefanya kule Njombe, na sasa hivi amepata kujengewa kanisa zuri kabisa hapa, linajengwa hapa Mlandizi. Haya ni mambo makubwa mazuri ambayo yanafanywa na huyu Mungu wetu, ambaye unapoamua kuitii sauti ya Mungu tu, basi kuna kitu cha kujifunza kwa huyu mama. Huyu mama Mungu wa mbinguni amefanya mambo ya ajabu sana. Kwanza tu kuweza kutoa wazungu ambao ni kwa mara ya kwanza. Mungu anaweza akafanya mambo ya ajabu sana. Ametoa wazungu ambao ni kwa mara ya kwanza wamekanyaga Tanzania, hawajawahi kufika, lakini wamefika kwa ajili ya Mchungaji Joyce. Hata anajiuliza mimi ni nani nije nijengewe kanisa na wazungu? Lakini hawakufika tu, wamefika na wamejenga. Wamechukua tofali, wamejenga, wamepanda juu, wameezeka, wameweza kuweka mpaka bati, wamepigilia hadi bati. Wazungu hawa wameweza kujenga kanisa. Sio tu kwamba wamefika wakasimamia, lakini wamehakikisha wameondoka hapa, nyumba imeshafika juu, imeshapigwa mpaka bati. Kwa kweli ni mambo ya ajabu, lakini ni jambo la kushangaza sana. Ukimtii Mungu na ukakubali kuitii sauti yake, yeye anasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba ukiitii sauti yake, kwa kweli hizi ndizo baraka zile ambazo Mungu alisema ataziamuru tu. Hapa ameamuru, amewaamuru wazungu kutoka Marekani, wamekuja wamefanya kazi hii kubwa, wametoa ufadhili, lakini pia wameweza kufanya kwa kazi kwa mikono yao wenyewe, kwa kujenga, kwa kushiriki kazi hapa ya Mungu kwenye hii kazi inayoendelea hapa, na ndipo wakarudi sasa Marekani kuendelea na kazi nyingine. Jamani, haya ni mambo mengi ya kujifunza. Utasikia mambo mengi kwa huyu mama, namna ambavyo Mungu ametenda mambo ya ajabu hapa maeneo ya kanisa hili la Mlandizi kwenye huduma yake na utumishi wake. Lakini pia tutapata kumsikia mume wake. Jamani, mwanaume ambaye amekubali kutoa fedha zake kwenye ile eneo, ile ardhi hapa. Huyu baba alipomaliza kujenga nyumba na kanisa la kule Njombe, akakaa akaona sasa, hebu wacha sasa tununue angalau usafiri. Lakini Mungu anamwambia hautanunua usafiri. Akatoa ile shilingi milioni 8 akaja kununua eneo la hapa. Ni baba wa namna gani huyu? Ni watu wachache sana wanaweza, angeweza kuamua kwamba haya yote wewe umeitwa, wewe nenda na Mungu wako, lakini aliamua kutoa fedha zake. Ametoa gharama nyingi za fedha nyingi hata kuweza kugharamia lile jengo au kanisa la kule Njombe. Ametoa pia na la hapa. Tutatamani kumsikia huyu baba naye ni mwanaume wa namna gani. Mungu amempa mtu wa ajabu. Lakini hili ni la kujifunza pia. Mungu anapokupa mume au anapokupa mke, anakupa mtu ambaye anajua ataendana na zile ndoto ambazo Mungu ameziweka Ndani yako. Kwa hiyo kuna kitu pia cha kujifunza, binti au kijana ambaye unataka kuoa au binti unaolewa. Kuna vitu vya kujifunza pia kwamba Mungu akupe mtu ambaye ataendana na ndoto zako. Mungu alimpa huyu mama mtu sahihi kabisa ambaye ameweza kumbeba katika maono haya ambayo Mungu aliweka ndani ya huyu mama. Hakika tunajivunia kuwa na baba askofu mwenye moyo wa kipekee. Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, uliko, Mungu wa mbinguni akubariki kwa moyo wako wa upekee ulio nao, ambaye hakika kupitia yeye ndiye aliyesababisha hawa wafadhili kuweza kuja hapa kwa ajili ya kutoa ufadhili kwa ajili ya kujenga hili kanisa. Ni baba ambaye ana moyo wa kipekee sana. Hakika tunakupongeza sana baba. Tunasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sisi kama NY TV pia tunakupongeza sana kwa moyo wako wa upekee, lakini tuseme tunaendelea kukuombea na tunaamini Mungu atakurejesha ukiwa mzima kabisa hapa nchini Tanzania. Sisi tunakupenda sana, tunakuombea sana, na Mungu wa mbinguni akubariki huko uliko kwa moyo wako wa upekee sana. Huko huko bado unaendelea na matibabu, lakini pia umeweza kuona hili na ukaagiza jambo lifanyike. Hakika kuna kitu cha kujifunza kwa huyu baba. Ni baba mwenye moyo wa upekee sana. Tunajivunia sisi kama wa TAG kuwa na baba kama huyu. Baba mwenye maono makubwa, lakini ni baba mwenye moyo wa upekee wa kuweza kuona pia vitu ambavyo watu wanavifanya, watumishi wa Mungu wanavifanya, akaguswa na kuweza kutoa wafadhili huko kupitia yeye pia hawa watu wakaweza kuja kufanya hiki ambacho kinafanyika hapa. Basi karibu sana, twende tumsikilize mama yetu mama mchungaji Joyce pamoja na mume wake Msigwa wakiwa wanamtumikia Mungu mahali hapa. Shikamoo.
Maraba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Habari za huku Mlandizi?
Nzuri kabisa.
Tunyima nini?
Huku vitu vya kawaida. Mchele kama unavyoona mpunga umejaa hapo nje.
Nimeona majani kweli, kuna mpunga. Safi sana. Huduma inaendeleaje mama mchungaji?
Huduma inaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Tumerejea kwa awamu nyingine, tunaona mambo makubwa huku. Wewe mtuambie kile ambacho Mungu alikifanya.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Bwana amefanya mambo makubwa. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Mchungaji Joyce Msigwa. Nilikuwa nachunga kanisa la Njombe TAG Njombe Itulike, na sasa Bwana amenileta nachunga kanisa la TAG Mlandizi. Kanisa langu nimelipa jina la TAG Nazareti.
Tuambie kile ambacho Mungu amekifanya.
Mungu amefanya mambo makubwa, ninamshukuru Mungu. Tangu nimefika mahali hapa, nilianza kwa ugumu. Nilikuwa nimeanza ibada zangu tarehe 11 mwezi wa 11. Nikaendelea na ibada. Nilianza kwa ugumu. Nilianza kwa ugumu, ilikuwa ni vumbi kabisa, hii simenti haikuwepo. Niliendelea namna hiyo tangu mwaka jana mwezi wa 11 mpaka sasa, nikaja mbele nikapiga lipu, na mwezi wa 3 nikatembelewa na watu wa NYTV. Wakanihoji ni kwa nini niko kwenye mavumbi, ni kwa nini nimekuja huku, nimeacha kanisa zuri Njombe, ni kwa nini? Nikasema, nikawaambia kwamba Mungu ameniambia nihamie huku, muda wangu wa kutumika Njombe umeisha. Kwa hiyo nikawa nimemtii Mungu, nikaja hapa katika hali hiyo hiyo ngumu, nikaendelea. Na katika kuendelea kwangu nilikuwa nimejikita zaidi kwenye maombi. Na katika kujikita kwangu kwenye maombi, mwezi wa 6, kuanzia mwezi wa 5 nilikuwa na maombi ya siku 70. Nilivyoingia maombi ya siku 70, nilivyokuwa ninamaliza yale maombi ya siku 70, ndipo Bwana akanitokea. Bwana alinitokea. Niliitwa kwamba niende Njombe nikalikabidhi kanisa la Njombe. Nilipoenda Njombe nilienda kukabidhi ile kanisa, lakini awamu ya nyuma ilikuwa haijapauliwa. Na nikaenda Njombe nikalipaua kanisa.
Baada ya kuja huku sasa.
Baada ya kuja huku nirudi tena Njombe. Japokuwa nilikuwa huku lakini bado nilikuwa nafanya kazi Njombe ya kulipaua kanisa. Kwa hiyo nikapaua kanisa ambalo ligharimu bati 305. Nikamaliza. Nilipomaliza nikaenda kwa Askofu Nyagawa kukabidhi na kwa mwangalizi wangu kwamba kanisa nimemaliza kupaua, nimeezeka bati, limeisha, naomba niwakabidhi kanisa. Na nikaanduka na barua zikaenda makao makuu. Basi askofu akanipokea, mwangalizi wangu akanipokea, na barua wakapokea, wakapeleka makao makuu. Na mimi baada ya kufanya ile kazi nikawa najiandaa kurudi huku. Lakini nilivyokuwa Njombe nilikuwa nimekaa siku 5, lakini ndani ya zile siku 5, siku 3 nilitokewa na mwanga usiku saa 8 usiku wakati naomba nikiwa Njombe.
Ukiwa Njombe.
Na chumba changu nilikuwa nazima taa. Ulitokea mwanga siku ya kwanza saa 8 usiku, ukaniwakia wakati naomba. Na nikimaliza kuomba basi na wenyewe unazima, linarudi giza lile la kawaida. Sikuelewa ni nini. Siku ya pili niliamka saa 8 usiku kuomba, ukanitokea mwanga tena ukawaka. Sikuelewa ni nini mpaka nikachanganyikiwa, nikasema hivi sikuzima taa, naangalia naona kule nilizima. Lakini ule mwanga ninavyokuwa naomba ulishuka. Alafu ukishuka moyoni mwangu nakuwa na amani. Hasa nikasema hiki ni nini? Sikuelewa. Hiyo ilikuwa siku ya pili. Siku ya tatu tena ukanitokea tena saa 8 usiku nimeamka kuomba. Ukashuka mwanga ukaniwakia. Na kule chumbani nilikuwa peke yangu kwa sababu mume wangu nilikuwa nimemwacha Mlandizi, mimi niko kule. Nikasema hiki ni nini? Baadaye niliamka mpaka nikamwamsha mfanyakazi wa ng'ombe. Nikamwambia we, hebu amka. Mbona mimi sielewi kuna kitu kinatokea. Lakini nilivyokuwa nafungua mlango, Roho Mtakatifu aliniambia usimwamshe. Usimwamshe, rudi ndani. Narudi ndani nakuta ule mwanga tena umezima, kumekuwa giza. Baadaye ulitokea siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Jumatano ikawa ni ibada, nikaenda kanisani. Nikahubiri, nikawaambia na washirika kwamba mwenzenu kuna kitu kinatokea usiku, kuna mwanga, sielewi ni nini. Hebu kaeni vizuri na Mungu, naona kama Yesu anataka kurudi, sielewi ni nini. Niliwahubiria nikawaambia na nikasema hivi, niwahubiria muda mrefu sana kwamba kaeni vizuri na Mungu, msifanye dhambi. Mimi nahisi naona kama Yesu anataka kurudi.
Dalili za kurudi kwa Yesu.
Naona kama ni dalili za kurudi kwa Yesu, lakini sielewi ni nini. Na nilishia hivyo, baadaye nilipotezea, sikuendelea na nini, majukumu kama yakawa mengi, nikaendelea na majukumu mengine. Ilikuja ni siku 3. Lakini baadaye siku ya Jumatatu inayofuata nikapanda gari, nikaondoka. Nikarudi Mlandizi. Ilikuwa ni Jumatatu. Jumanne nikapumzika. Jumatano wakati tuko na baba nimejiandaa kwenda kanisani huku kwenye maombi, alinitokea mtu ambaye nilikuwa sijamfahamu ni nani. Alifika, alikuwa ni mwanamke, amevaa gauni nzuri tu, amebeba na kifungashio. Basi alifikia nyumba ya jirani, kwa maana kama ya ameweka kama kitenge hivi.
Fungashio kwa maana ya pochi.
Basi akaja akapiga hodi, nikamkaribisha na baba mchungaji alikuwepo. Nikamwambia karibu, lakini alifikia kwa nyumba ya jirani. Binti wa nyumba ya jirani akasema, nimemleta mgeni huyu mchungaji, anauliza kwako ni wapi. Nikamwambia ametoka wapi? Akasema mimi sijui, hajajitambulisha ametoka wapi, ila amesema tumlete nyumbani kwako. Nikamwambia karibu. Nikamkaribisha kiti, akakaa, tukasalimiana. Nikamwambia karibu sana. Akasema asante. Alikuwa katika hali ya kuchoka. Mimi moyoni mwangu nikasema huyu ni mgonjwa, atakuwa anataka maombi. Basi nilikuwa nimejiandaa kwamba kama anataka maombi niende naye kanisani nikamuombee. Lakini baadaye nikamuuliza, nikamwambia wewe umetoka wapi? Akanijibu ananiambia mimi nimetoka mbali. Umetoka mbali kwani uelewe ulikotoka? Akasema kuna kijiji fulani nimetoka, lakini nimetoka mbali. Hata huko nikotoka jina lake sikujui.
Basi nikamwambia karibu sana, nimsikilize shida yake. Akasema kwa kweli mimi hapa nimekuja, shida yangu nina njaa, nina siku 3 sijala. Nikamwambia pole, karibu sana. Akasema asante. Nina shida mbili, nina njaa lakini nahitaji hela. Sasa nikawa nawaza moyoni, mimi nimetoka safari, kwa sababu ametaja njaa, basi nikafungua friji, kulikuwa na viazi nilikuwa nimepika, nimechanganya na nyama ya kuku. Basi nikampakulia, nikatenga chai, nikampa, kulikuwa na maandazi nayo nikampa. Akanywa chai, akala maandazi, akamaliza. Alipomaliza tu akaanza kuomba. Akaomba, akawa analia, anasema naomba ibariki nyumba hii, mbariki mchungaji huyu, mbariki na mume wake, bariki na watoto wake. Analia. Basi akawa anaendelea kuomba, baba yuko pale na mimi nipo. Alipomaliza kuomba akasema lakini mimi nina shida na hela. Basi kweli mimi nikamwambia hivi, kama na shida na hela, mimi kweli kanisa langu ni dogo, sina hela, kanisa langu ni dogo. Akanijibu akasema, kwani nimeruka makanisa mangapi mpaka nije kwako? Nikasema sawa, kanisa langu linaanza. Akaniambia kanisa lako litakuwa kubwa.
Ndo anakuambia hivyo.
Ndio ananiambia. Baadaye akaniambia fungua mlango. Nikaenda nikafungua mlango. Akasema usifungue sana. Baadaye mimi nawaza nasema huyu ni nani anatumia mamlaka alafu amekuja nyumbani kwangu?
Anakuambia fungua mlango wa nyumba.
Fungua mlango ni joto. Alafu ananiambia tulikuwa tumekaa ndani. Ananiambia usifungue sana. Nikasema mbona anatumia mamlaka wakati yuko nyumbani kwangu?
Ukumuuliza kwamba umenifahamia wapi kwanza alivyo?
Sikumuuliza umenifahamia wapi, sikumuuliza. Ila akasema yeye nikamuhoji nikamwambia hivi, kwani we unaishi wapi? Akasema mimi nimetoka mbali. Nikamuuliza kazi yako ni nini? Kazi yangu ni kusifu na kuabudu na kuomba. Yana kawa kama ana yani anitoa sitofahamu kwamba yani huyu sielewi ni nani.
Uelewi. Kazi yake ni kusifu na kuabudu na kuomba.
Maisha yako ni kama maisha yako mengi unaishi wapi? Mimi naishi kanisani. Nikasema hapa nikaanza kupata wasiwasi.
Kuwaza kwamba ni tapeli
Hapana, mimi sikuwaza kwamba nitapeli. Yani kuna roho ilinijia, inawezekana huyu ni malaika. Kwa sababu Mbeya, nikiwa Mbeya chuo cha Biblia niliwahi tokewa na malaika. Mimi nilikuwa nauza duka la chuo. Niliwahi tokewa na malaika, alikuja hivi hivi ana kwa ana. Akaniongelesha, akanipa na zawadi kichani cha ndizi. Nilikuwa kwenye maombi siku 47. Kwa hiyo akaniambia mwalimu amenituma nije nikuletee kichane cha ndizi. Na baadaye nilipouliza walimu wote wa chuo walikataa. Siku ya tatu Mungu akaniambia kula hizo ndizi. Mimi ni Yesu, jina langu kwenye Biblia nimejiita mwalimu sehemu nyingine. Kwa hiyo yule ni malaika nilimtuma kuletea ndizi kwa sababu uko kwenye maombi ya muda mrefu. Unapofungua maombi tumbo unalainisha unapokula chakula. Kwa hiyo kwa sababu nilishatokewa na usiku Mungu alirudi, yule malaika alirudi akasema mimi ni yule wa mchana.
Huko Dodoma sasa pengine.
Uko Mbeya. Kwa hiyo hata alivyokuja hapa yule nikaanza kupata kuna ufahamu fulani ukaanza kuja. Kwa sababu alikuwa ananiongelesha, Roho Mtakatifu alikuwa anashughulika sana na mimi. Sasa akiwa anakunywa chai na viazi, mimi nikawa naingia ndani nafadhaika moyoni. Kwa nini Mungu umeniletea mgeni wakati mimi unajua nimetoka Njombe, sina hela, na mume wangu nataka utoke baba mchungaji arudi Njombe na inatakiwa awe na nauli. Wakati naingia chumbani, wakati anakunywa chai akaniambia, Mungu, wakati nakunywa chai hapa Mungu ananiambia wewe unafadhaika. Mungu amesema usifadhaike. Na ananiambia, nikashtuka.
Anakuambia
Na ni kweli moyoni nilikuwa nafadhaika. Ikabidi nirudi kama kwenye hali fulani ya kawaida. Wakati naingia ndani, nikaingia ndani nikatoka, nikamwambia baba, huyu mgeni amesema yeye anahitaji hela. Baba akajibu kirahisi, akasema si unajua hapa ni mjini, mpe hata 5,000 kama unayo. Lakini unaponiambia baba nimpe 5,000, Roho Mtakatifu ananiambia utampa mara tatu ya hiyo hela.
mara tatu ya hiyo 5,000.
Ya mara tatu ya 5,000, maana yake 15,000. Kwa hiyo nikaingia ndani nikatafuta hela, nikapata 14,000. 1,000 sikupata.
Bado Roho Mtakatifu amenisimamia na niambia tafuta 1000 mpaka uipate. Nikatafuta kwenye pochi nyingine nikaipata. Nikajazia pale ikawa 15,000. Basi tukaongea pale, nikatoka sebleni. Sikurudi tena kwa baba kumwambia mimi nimetafuta 15,000, Roho Mtakatifu ameniambia. Nikakumbuka hata Ibrahimu alivyoenda kumtoa Isaka, sidhani kama alimwambia mke wake. Nikasema mambo mengine ni ya Mungu. Basi nikafanya vile, nikatoka sebleni na baba alikuwepo, nikamshikisha ile pesa. Nilipompa tu ile hela akaanza kuomba. Akaomba, akalia, akaanza kuomba, akaniombea, akatuombea baraka. Lakini wakati najiuliza huyu mtu ni nani? Mungu akaniambia hivi, huyu mtu nilikuwa nimekuletea usiku kwenye ndoto, ulimuona au kumuona? Nikasema nilimuona. Mavazi aliyoyavaa uliyaona? Nikasema ndio. Uliona yukoje? Alikuwa amejitwisha sinia la karanga kichwani. Akanichekea na mimi nikatabasamu. Hakuniuliza chochote na mimi sikumuuliza chochote, akaondoka kwenye ndoto.
Kwenye ndoto sasa.
Asubuhi yake akawa amefika. Mungu akaniambia ndio mfumo wa malaika walivyo. Kwa hiyo nilikutangulizia taarifa kwamba kuna mtu atakuja. Kwa hiyo huyu umempokea ni malaika wewe bila kujua. Kwa hiyo huyu sio mtu wa kawaida. Sasa nikaona zile mamlaka anazozitumia, nikawa nimeshtuka. Basi baadaye nikamuuliza, nikamwambia hivi, kwani sasa we makao makuu zaidi unaishi wapi? Kwenu wapi? Akasema mimi kwetu ni Dodoma. Nikasema kama ni Dodoma basi sawa. Akasema basi Mungu awabariki, asanteni kwa kunikaribisha, asanteni kwa kunipa chai, nilikuwa njaa sana, ninawashukuru sana. Tukasema na sisi tukamshukuru, tukamwambia Mungu akubariki, asante kwa kututembelea. Akasema asanteni na washukuru, mimi naomba niende. Nikasema basi Mungu akubariki. Akaniambia, mama mchungaji, naomba unitoe, unisindikize. Mara ya kwanza nikatulia, nikaona kama sijasikia, naogopa. Akarudia mara ya pili, mama mchungaji, nisindikize. Mamlaka.
Kwa mamlaka.
Mara ya kwanza mume wangu akaniambia, hebu uwe makini, mbona anatumia nguvu?
Tumia mamlaka.
Anatumia mamlaka. Basi nikamtoa, hata kile kifungashio mimi sikumpokea. Tulitembea hatua tatu, akaniambia simama. Nikasimama. Akasema hivi, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mage yuko Dar es Salaam, namfahamu? Nikasema hapana. Sasa napomtaja Mage nakumbuka mimi mdogo wangu wa Njombe ni Mage. Nikasema mimi simfahamu. Akasema sawa. Sasa nimekuja hapa nikuambie mambo yako ya mbele. Nikamwambia sawa. Kanisa lako si hilo linaloonekana? Nikasema ndio. Akaniambia hivi, nimekuja nikuambie kanisa lako litakuwa kubwa, alafu utajengewa nyumba nzuri, watakununulia na vitu vya ndani, alafu utanunuliwa usafiri. Kanisa lako litakuwa kubwa. Haya mambo niliyokuambia yapo na yanakuja na yatafanyika. Kasoro huna namba yangu ya simu, ungenipigia. Wazo likaja, nimpigie simu, nimuombe namba, baadaye tena nikapoteleana.
Wakati anazungumza na wewe hapo.
Wakati anazungumza na mimi akasema Mungu akubariki, haya niliyokuambia yanakuja kutokea na kanisa lako linakuja kuwa kubwa. Mungu akubariki, mimi ninaenda. Nikamwambia haya, asante. Basi akawa naondoka. Na mimi nikaondoka, nikabeba mkoba wangu wa Biblia, nikaja kanisani. Sasa nikawa natafakari, huyu mtu ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa kawaida huyu?
Alipoondoka pale hukumfuatilia ameendelea wapi?
Alipoondoka pale akawa ameondoka, na mimi nikaondoka pale nikaja kanisani.
Hukumfuatilia.
Sikumfuatilia. Nilipokuja kanisani nilikaa kama nusu saa hivi, baadaye nikakuta kuna mtu anagonga mlango wa kanisani. Nikatoka nikachomoa mlango. Nachomoa mlango namuona ni yeye.
Tena karudi.
Karudi. Akaniambia mama mchungaji, nimerudi tena. Alivyorudi hapa nikasema shida, akaniambia nimerudi niulize kama una mshirika mwenye bodaboda.
Anipeleke hapo stendi. Nikasema hapana, sina. Akasema sawa. Nilikuwa nimeenda kwenye kanisa moja la Amena hapo juu, ninao niwaombe hela, ila secretary amenizuia, na kwa sababu amenizuia nimeamua kurudi hapa kwako. Nikasema sawa, hapa mimi sina mshirika mwenye bodaboda, ila naomba nikuonyeshe njia. Pita hapa kwenye mpunga, nenda hapo, pandisha juu, halafu utapiga kona, ukipandisha hivi unatokea stendi. Akasema sawa. Haya, Mungu akubariki, Mungu akubariki, asante. Nikarudi kwenye mkeka wa maombi. Nimerudi kwenye mkeka, yeye akawa amepiga kona hapo. Ile kurudi kwenye mkeka nije nikae, Roho Mtakatifu kaniambia toka uangalie kama ameenda njia hiyo. Nikatoka. Ile naenda kuangalia njiani, ni dakika chache, hata dakika 5 zikupita. Nachungulia hivi, hayupo. Hayupo wala haonekani. Nilijaribu kuangalia, ilibidi niende nimfuate, hayupo. Na ninaposema hayupo leo ni tangu hiyo siku hayupo, sikumuona tena.
Hofu haikukuingia ukajiuliza ni kitu gani?
Nikajiuliza, yani Roho Mtakatifu akasema, nilikuambia tangu kule ndani kwamba huyu uliyempokea sio mtu wa kawaida, ni yule wa usiku nilikuwa nimekupa taarifa. Unajua huyu umempokea malaika. Hofu iliniingia, nikaenda kumfuata baba mchungaji. Nikamwambia, baba, mtu tuliyempokea sio wa kawaida, huyu ni malaika kabisa, inajulisha huyu ni malaika. Nilipokuwa na tafakari kwamba ameniambia kwa nini anasema Mungu nitoe mara tatu ya hiyo hela, mara tatu ya hii 5,000 ambayo sasa ni 15,000. Niliendelea kujiuliza, baadaye Mungu akaniambia hivi, kwa nini umeelewa nimesema utoe 15,000? Nikasema sijaelewa. Nilikuambia utoe 15,000 ni ukamilifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na kwa nini na Mungu ananiambia kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo hata ulivyokuwa Njombe, ule mwanga uliokuwa unatokea ni Yesu, nilikuwa nimekutokea, hukujua kwamba mimi ni Yesu. Na nilikutokea siku tatu, ukamilifu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Siku tatu ukamilifu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia utoe shilingi 15,000. Nikasema kwa kweli Yesu, mimi sikuelewa. Na baada ya kuondoka yule malaika, Mungu aliendelea kuniongelesha huku nyuma kwamba kuna vitu kuvielewa, na kwa sababu ulitii yale ambayo mimi Mungu nilikwambia, kwanza nikuletea baraka kwanza ya viti, kwa sababu kanisani huna viti, na nimeleta na vya watoto. Nimemtumia huyu dada, yani alitokea dada ametoka Kariakoo, anasema mama, uliniombea nipate kazi, sikuwa na ajira.
Alikuwa ni mshirika wako hapa?
Hapana, alikuja tu kwa ajili ya kuombewa. Na akasema yeye alipopata kazi alimwekea Mungu nadhiri kwamba mshahara wangu wa kwanza nitautoa kanisani. Kwa akasema nimekuja kutoa mshahara wangu wa kwanza, nimenunua viti, feni ya mchungaji, mkoba wa Biblia ya mchungaji, akaleta na bahasha ya shukurani 50,000. Basi moyoni mwangu nikawa natafakari, kwa sababu yule malaika alishakuja na akasema nimekuja kuambia habari zako za mbele. Mungu akasema ndio baraka zimeanza. Nikamshukuru Mungu na nikapokea vile viti kwa moyo wa shukurani. Na huyo dada alikuwa bado hajafika, alikuwa huko sokoni, baadaye alifika na akaelezea namna jinsi ambavyo ameamua kuleta vile viti. Basi nikamshukuru Mungu. Na baada ya hapo viti hivyo vikapita, na ndo nikapokea sasa hizo simu za maaskofu. Kwa nilivyorudi huku nilikaa ni siku chache, nikapigiwa simu. Nikapigiwa simu na askofu wangu Nyagawa kwamba barua zako zimepokelewa makao makuu, lakini namba yako tumeipeleka kwa askofu wa jimbo la Pwani, atakupigia simu. Ni siku hiyo yalivyonipigia kweli, askofu akanipigia simu wa jimbo la Pwani kwamba unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mchungaji Joyce Msigwa. Umefungulia wapi kanisa? Nikamwambia TAG Mlandizi Mashariki wa Mwangalizi Mwasamboma. Akasema sawa, Mungu akubariki, karibu sana Pwani. Nikamwambia asante. Na baadaye nikapigiwa simu na askofu mwenyewe wa Pwani kwamba bwana, inaonekana kazi ya Njombe umeifanya, tena umefanya kwa uzuri, makao makuu amekupenda, askofu mkuu mtoka mbali amebarikiwa na kazi uliyofanya Njombe.
Kwa hiyo wanataka ikiwezekana wakujengee kanisa, anataka kutumia wageni kutoka Marekani wakujengee kanisa. Kwa kweli mimi binafsi nilipopokea ile taarifa, moyoni mwangu nilifurahi nikilinganisha na magumu niliyoyapitia. Nilifurahi na nikambariki askofu wangu Mtokambali kwamba kwa kweli askofu amenikumbuka, ameniona mateso niliyoteseka Njombe, kwa sababu kazi ya Njombe nimefanya imekuwa ni kubwa, na lile kanisa limegharimu milioni 65 mpaka kuezeka bati. Lakini Mungu akaniambia niondoke nije nianze chini kwenye mchanga, kwa sababu iliniumiza sana na ilikuwa kwangu kama ni jaribu na kuja kuanza mahali ambapo hapana mtu. Lakini nilipopokea zile taarifa kwamba askofu mkuu Mtokambali amesema na kutumia wageni kutoka Marekani waje hapo wakujengee kanisa, kwa kweli nilifurahi nikashukuru sana. Yaani nimshukuru askofu Mtokambali hata kama anioni, na ninavyosema kwenye chombo hiki naomba apokee shukurani zangu. Kwa kweli nilishukuru sana.
Usikubali kikwazo chochote kizuie maono ambayo umepewa na Mungu. Bwana akulinde, akutunze, akuwezeshe, na mkono wa Bwana uwe juu yako. Amen.
Na nikamshukuru askofu wa jimbo pia, huyu askofu wa Pwani, nikamshukuru sana. Nikamshukuru pia mwangalizi Mwasamboma kwa jinsi ambavyo ametoa ushirikiano tangu nimefika, amenipokea vizuri. Na nikashukuru kwa uongozi mzima wa jimbo, kwa sababu pia katibu wa jimbo alikuja hapa na mhasibu, wakaja kufanya survey ya uwanja kwa ajili ya kukaribisha huo ugeni kutoka Marekani, na wakasaini na wakaondoka. Kwa hiyo nikamshukuru sana askofu mkuu Mtokambali kwa namna alivyonikumbuka, kwa namna alivyoniona. Kwa kweli nilikuwa sina namna, mkononi sina pesa, sina chochote, lakini Mungu ameniambia nije nianze kazi mahali hapa. Naanzaje? Nimekuwa sielewi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa kupokea muujiza, lakini sababu ni kazi ya Njombe ambayo nimejenga ile kanisa tangu msingi mpaka kuezeka bati na kutoa mali zangu, pesa zangu, ng'ombe zangu za maziwa nimeuza tukiwa na baba mchungaji kwa ajili ya kazi ya Njombe. Kwa hiyo mimi nikapokea taarifa hiyo kwa moyo wa shukurani na nikashukuru sana. Na baada ya hiyo taarifa kweli, baada ya siku ya 7 au siku ya 9 wageni wakawa wamefika, nikawapokea wakiwa na makamu askofu Mchungaji Mwakasege, akawafikisha mpaka hapa. Basi nao wakanihoji kwamba umeanzaje kazi Njombe, imekuwaje? Nikawaelezea na gharama ambazo kanisa zimetumika kwenye kanisa la Njombe, nikawaambia ni milioni 65 na mpaka linafika pale lilipofikia. Na nikawaambia kwamba karibuni, nina taarifa za kuwapokea kwamba mnakuja kwa ajili ya kunijengea kanisa. Ninawashukuru sana na nawakaribisha kwa mikono miwili. Nimepewa taarifa kwamba nimetumiwa milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Ninawashukuru sana. Kwa hiyo nikawakaribisha kwa mikono miwili wa Marekani wakiwa na makamu wa askofu Mwakasege. Mimi nilikuwa na washirika wangu, nilikuwa na baba mchungaji pia. Tukawakaribisha kwa mikono miwili. Kwa hiyo wakawaleta mafundi, mimi niko Njombe. Baada ya siku 3 na mimi nikarudi, nikaja kuona wapo wanakazi wanaendelea, na walifanya mpaka kanisa likawa kwenye lenta. Na baada ya hapo wale wa Marekani wakawa na wenyewe wamefika. Walikuja kuona hawa wanaendelea, waliwatanguliza. Waliwatanguliza mafundi. Kwa hiyo walipofika na wao wakafika kupigilia kenchi, wakafika kujenga sehemu zingine ambazo zilikuwa bado.
Wao wenyewe wazungu.
Wao wenyewe wakawa wanabeba vindoo vya kokoto, vya mchanga, wanabeba mbao, tofari, na mpaka kupigilia bati wamepanda juu, wamepigilia wao wenyewe. Waliacha kanisa bado kidogo sana kumalizia, wakasema tunaamini mpaka hapa kazi imeenda, palipobaki pataisha, mafundi wanaendelea na kazi.
Wakasema kutokana na ratiba wanaomba warudi Marekani. Warudi Marekani kuendelea na majukumu ambayo yanaendelea. Kwa binafsi mimi nimemshukuru Mungu sana na nimemuona Bwana akinitendea. Nilikuwa nimewaza vitu vingi, maana mwezi wa 3 NYTV walipokuja nilikuwa nimelia juu ya ujenzi wa choo. Namshukuru Mungu kwa wale Wasamaria wema walionichangia, nikafanikiwa kutengeneza shimo la choo na nikafanikiwa kusogeza na tofali na ziko hapo nje. Nategemea nisimamishe ukuta
kwa ajili ya choo sasa.
Kwa ajili ya choo. Nategemea nisimamishe ukuta kwa ajili ya choo, Bwana akinisaidia, kwa sababu pia nina mkutano wa Injili ambao unaanza tarehe 4 mpaka tarehe 10. Mama Askofu wa jimbo la Njombe anakuja kuhubiri, Mama Nyagawa.
Tanzania, Tanzania, Tanzania amani, hili ndio ombi letu Baba.
Mkutano mkubwa wa Injili. Mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Nazareti Mlandizi, Joyce Msigwa, anakutangazia mkutano mkubwa wa Injili utakaoanza tarehe
4 hadi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2025
katika viwanja vya kanisa jipya la TAG Nazareti lililopo Kibaha Pwani Mlandizi. Mhubiri wa mkutano huo ni mwinjilisti Juliet Nyagawa kutoka Njombe.
Kwaya mbalimbali zitakuwepo: kwaya TAG Njombe mjini GNS, kwaya TAG Sayuni Njombe, kwaya ya TAG Getsemane Njombe na kwaya ya Jerusalem kutoka kwa mwangalizi Mlandizi.
Je, unakosaje mkutano mkubwa namna hiyo? NYTV, kituo chako bora cha matangazo, watakuwepo live mubashara wakirusha mkutano huo. Fika na rafiki yako kila siku kuanzia saa 10 kamili jioni, na kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 49 48 14. Watu wote mnakaribishwa.